Halo. Afande Maumba. Kaka Makoti ametoka? Ah, asante Mungu. Kwa sasa hivi nampataje? Nakusikiliza. Sawa, nimekuelewa. Nakuja sasa hivi. Asante sana Afande Maumba. Sawa sawa. Halo Basili. Fanya haraka, kaka Makoti ametoka. Nimepata address yake kutoka kwa Afande Maumba. Ameachiwa kwa msamaha wa rais. Fanya haraka tuende tukamfuate. Sawa. Haya. Asante Mungu.
Afande Makoti.
Afande Makoti.
Ndugu yangu, kule jela sio pazuri hata kidogo, kwa sababu kuna siku ilinitokea tukio mimi sikuelewa. Nimeingia ghafla hivi, naona kuna mshikaji akawa ananipa chakula kula hivi. Wa nikaona kumbe jela wamenifanya bosi wao, mambo si ndo haya. Nikawa nakula nanogewa. Oh, siku ya mwisho nashangaa ghafla nataka nifungishwe ndoa, yaani bila askari kunitetea. Ningetoka somo mzima ndugu yangu. Yaani nimejifunza mno.
Mimi niseme pole sana kwa yote yaliyokukuta huko, lakini hili limekuwa kama funzo kwako, kwa sababu hivi vitu sisi askari tunasomea, lakini wewe umetoka tu from nowhere, umeenda umejishonesha sare uniform zile, unatapeli raia, unadhulumu raia ukijifanya wewe ni askari. Mwisho wa siku umeona kilichokukuta. Mimi na imani bila shaka ulipoenda umeenda kujifunza.
Hatari sana ndugu yangu. Nimekoma.
Kwa hiyo kimsingi sasa hivi unachotakiwa umepata elimu. Utakiwa elimu hii wape na wengine, wasifanye vitu kama ulivyokuwa unafanya wewe. Pia kimsingi umshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa huu msamaha ambao amekupa. Kinyume na hapo ungeozea jela ndugu yangu.
Pia mwenyewe nakushukuru bwana. Pamoja na yote yaliyotokea hayo, bado upo pamoja na mimi. Tamaa tu ndugu yangu. Sasa hivi nishabadilika, nimekuwa kijana mstaarabu, nitafanya kazi yoyote ili mradi maisha yaende. Sitorudia tena yale mambo.
Pia muda sio mrefu nimetoka kuongea na dada yako, muda wowote kutoka sasa aweza akafika hapo kukuona. Nadhani kama dakika 5 zilizokuwa zimepita naye atakuja hapa kukuona, kwa sababu nilimwambia ujio wako hapa.
Nakuja hapa.
Atakuja hapa.
Sawa sawa.
Yes.
Tunakuwaje tena hapa? Ina maana mimi kuondoka jela wauni tayari washaanza mambo yao ya kijinga. Alokuumiza hapa ni nani? Yaani umesahau kama mimi ndo afande? Umesahau kama mimi ndo Makoti? Nani ambaye amekuumiza hapa?
Hapana kaka, Baba alikuja kufuatilia hii kesi yako, lakini akatapeliwa milioni 6 na mtu ambaye anaitwa Baba Yaga. Na sasa hivi ana siku 2 sijamuona, amechanganyikiwa. Kwa hiyo nashukuru hata nilivyokuona tusaidiane kumtafuta baba yetu.
Yaani ndo amemtapelia yote. Nasikia, usijali, mimi nimerudi hapa, kila kitu kitakaa sawa. Okay? Huyu kana mkumbuka huyo.
Pole sana Makoti. Nadhani yako mambo mengi sana ya kuzungumza. Madam umetoka, tukifika nyumbani tutazungumza zaidi.
Vipi kuhusiana na kaka Makoti, anaendeleaje?
Naona amehitaji kupumzika, ila tumwache tu apumzike. Mimi naona muda huu ndo tutumie kuendelea kumtafuta mzee.
Nimechoka.
Kwani wewe umepita wapi na wapi?
Huku Magurumbasi kwa mama Shamsa bado pale, na nimepita pale kwenye chipsi. Yule mama anayekaanga chips bado kule juu.
Sasa mimi naona mimi nitaanzia kupita huu mtaa wa saba. Alafu then nitarudi na hili bonde la Ruby, tukutane pale njia panda kwa mama Shadia wanapouza chips pale. Lakini naona hicho kidonda kimekauka sasa hivi. Haina haja mabandeji bwana.
Lakini mimi naona aibu. Nimetoa bandage kwa ajili ya joto kinawasha.
Pia unajua tena mabandeji haibu. Hapo naenda kutoa tu nyuzi zeni. Unakaa sawa. Mimi naona ngoja niende sasa.
Nimekumbuka. Vipi kuhusiana na hayo malazi kuhusu mimi?
Hamna jinsi. Tunabidi tufanye kama tulivyofanya alivyokuja mzee. Wewe unabidi ukalale kwa Shu na mimi nitalala na Makoti.
Ina maana hauna taarifa kuwa Shu amehama?
Amehama?
Inavyosemekana, mara tu baba yake kugundulika kuwa yeye ni tapeli na ikagundulika kuwa yeye anashirikiana na Shu, hiyo ndio sababu pekee ya Shu kuhama.
Sasa itakuwaje?
Wewe si ndio unajua ya maeneo yote na wewe ndio mwenyeji wangu.
Sawa. Ngoja sisi tuendelee na hizo hizi. Tukisharudi tutajua tunafanyaje. Sawa.
Sawa, nitazunguka kote, lakini vipi kuhusiana na kula? Ona kama Koti ndio huyo.
Ndio maana nikakwambia tukutane pale njia panda wanapouza chips. Tutachukua tu viazi, sawa?
Samahani Sara, kama hutojali nilikuwa na mazungumzo machache sana na wewe. Vipi? Tunaweza tukazungumzia pembeni?
He? Pembeni tena? Au ndo mikopo tayari? Ongea hapa hapa.
Unajua ya maisha yanavyozidi kwenda, pia mtu unabadilika. Alafu zana za leo tofauti na za zamani, si unajua? Unajua Sara, mimi nilikuwa na matatizo kidogo. Pale nyumbani na ugeni, afu ugeni wenyewe mtoto wa kike. Alafu ukiangalia mimi na kitu moja tu. Kwa ombi langu nilikuwa nataka umstiri tu kwa siku ya leo tu aje achili na wewe hapa.
Ha? Wewe. Wewe unajua kazi yangu msingi kiuno. Na hii ndo ofisi yangu. Nalala vipi na mtu sasa?
Ndio maana Sara nikakwambia na kuomba kwa siku ya leo. Na kama kuhusu mapene, maplosoto, mimi nitakuungia kulikava tu siku ya leo ili aweze kuchili.
Hapo kwenye maokoto sawa. Kama hivyo fresh.
Mimi niko nakujua tu.
Hapo unyama.
Basi hamna noma. Mimi naenda zangu hivi au vipi?
Oh.
Mishale hivi nitakucheki. Alafu then nitakuja naye, nitakuzingatia muda huo.
Unyama hamna noma.
Au vipi?
Poa.
Basi mimi ngoja niingie.
Kwa hiyo usitui.
Mimi ndio kukwambiaje hapa. Maisha yanabadilika. Sasa hivi vishakuwa sio vitu vyangu.
Au sio?
Au vipi?
Nakubali.
Vipi? Umeshafanikiwa?
Si unaona naye hapa. Yaani hapa nimechoka. Sasa nifanyaje? Si yuko alipo amekula, si babangu yuko wapi hata sielewi.
Ah, lakini usijali. Pia nimejitahidi kukutafutia pata pale ambapo talala. Sawa. Kikubwa tu mzee tutampata. Wala usijali katika hilo.
Yaani wewe unawaza mimi kupata kupumzika wakati babangu mimi bado sijamwona. Nimepiga simu kijijini, naambiwa hajafika, nikajua atakuwa amefika. Mpaka sasa hivi ana wasiwasi. Nitamwambia nini kaka Makoti mimi?
Ah, hebu niamini mimi Naifati. Sawa. Mzee atapatikana. Na wala haitotokea shida yoyote, sawa? Mzee kupatikana atapatikana. Au niamini.
Wewe unavyoona atapatikana kwa njia gani babangu? Mpaka sasa hivi tunamtafuta yeye.
Hebu twende basi nyumbani tuka nani? Kajiandae ndae na.
Nishakuzoea bwana.
Pole.
Asante.
Sasa shoga yangu, nimepata kichwa. Naomba unipishe niende ndizi za kuiva.
Ndizi ya kuiva
Hapa mjini ukimwona ngedere jua amefugwa, na ukija na jembe utalima lami.
umemaanisha nini?
Fanya hivyo.
Unajua sasa hivi ni usiku. Afu hivyo unavyoongea, mi Basira kati ananileta hapa kuniambia hicho unachokisema sasa hivi. Kiangalia mimi ni mwanamke mwenzako.
Unajua hapa ni kwangu na hiki ni chumba changu. Nina haki ya kufanya chochote na muda wowote. Kwa naomba ufanye kama nilivyokuambia.
Vipi mrembo? Uko nasikilizia au sio? Mbona kama mtu wa michezo.
You are pretty girl. Unaitwa nani?
Naitwa Naifat.
Wow. Wewe ni mgeni eh?
Ndio, ni mgeni.
Sikia, naitwa Amos. Ukipenda unaweza ukaniita Zungu la Unga. Nafahamika mtaani kote hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Naifat.
Wow. It's beautiful name. Vipi? Dau lako bei gani?
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Come on. Nini ambacho hukielewi? Wanawake wote wanaoishi humu ndani ni wanawake ambao wanajiuza. Sasa unashangaa vipi mimi kukuuliza wewe swala la dau?
Kwa kuwa kuna wanawake wanaokaa humu wanajiuza, basi na mimi ndio miongoni mwao, si ndio? Sikia nikwambie, mimi sio wa hivyo, sio tunaelewana? Naomba ukome.
Amos.
Yes baby.
Tena ukome siku nyingine, hapa hamna mkopo hapa. Nyoo. Na wewe shangaa nini? Tupite na zako au?
Za asubuhi.
Salama vipi?
Vipi kuhusiana na kaka Makoti? Maana sijaongea naye, sijapata muda wa kuongea naye jana.
Mimi nikajua ujue muda wote uko naye nje, maana ametoka muda mrefu sana ndani.
Afu uje basi acha masiara. Mimi ndo kwanza hapo naona anafika. Nikaona ni wewe asubuhi nije kuongea na kaka Makoti, ananiambia tena yupo. Sipendi masiara yako.
Wewe ndo unafika. Kwa hiyo sasa atakuwa ameelekea wapi? Hebu ngoja basi nimwangalie huku nyuma. Huenda yuko nyuma, sawa? Huku nyuma pia hayupo.
Unajua basi mimi sipendi ujinga. Unaniambiaje kama Makoti hayupo na kati uko naye wewe? Tusichanganyane. Nimetoka kwenye sekeseke la baba, sasa hivi unaniambia kama Makoti hayupo kweli?
Naifat, cool down.
Unaniambiaje cool down na kati kakaangu hayupo?
Haya ni mazungumzo gani ambayo unazungumza? Yule sio mtoto mdogo. Makoti ni mtu mzima. Huenda yupo ananyosha nyosha miguu atarudi. Huo muda ndo sahihi ambao mimi naona uandae chai. Baadaye akirudi tutaendelea, tutazungumza hayo mambo mnaotaka kuzungumza. Taki kwa hivyo. Kwa vile cheki kidogo. Ongea. Ndio basi.
Usitake kuniambia hujampata.
Nimejitahidi sana. Nimehangaika huku na kule. Nimezunguka kote hapa mtaani, lakini sijamwona Makoti.
Hivi basi hivi unanichukuliaje mimi? Eh?
Wa kwanza alikuwa ni baba yangu na sasa hivi kaka Makoti. Unamruhusuje kaka Makoti kuondoka bila mimi kufika?
Sasa nimemruhusu mimi tena. Afu Naifati, hasira za nini? Eh? Wakati ni jambo mimi na wewe tukae chini tuzungumze. Tuangalie tunafanyaje, eh? Yule atarudi kama ameweza kuamka yeye mwenyewe asubuhi na kutoka. Anajua aliko kwenda, hatarudi tu.
Mbona kama kuna vitu ambavyo vinaendelea au kuna kitu unanificha? Sikia nikwambie, sitaki ujinga, la sivyo utaniona mimi mbaya, utaiona sura yangu ya pili. Basiri.
Unanikosea Naifati. Sasa mimi unajua nini? Eh? Hapo mimi ninachokijua ni nini? Nimekwambia yule sio mtoto mdogo. Jitihada za kumtafuta ni za mwanzo tu. Lakini naamini atarudi, naamini ni atarudi. Eh, kwa nini unashindwa kuniamini Naifati?
Alafu kingine, ulikosa sehemu zote za kunipeleka kulala mpaka ukaenda kwa yule msichana kunipeleka, msichana mwenyewe anajiuza kweli. Sasa nikwambie, kule siendi kulala tena, niko lazi nilale nje ya nyumba, lakini sio kurudi kule. Nadhani umenielewa.
Ah, Naifati. Hapana Naifati. Lakini mjitahidi leo malizia kulala kule. Maana mimi najua tu ameondoka atarudi kaka. Sasa akirudi utakuwa tena ni changamoto ile ile. Sawa? Nitakutafutia sehemu nyingine na kuahidi nitakutafutia sehemu nyingine ambapo utapumzika kwa amani tu.
Ninachotaka ni kakaangu Makoti awe hapa.
Naifat. Naifat. Mbona kama uko sawa?
Kichwa tu kinanisumbua. Naomba unitie kama Makoti nizungumze naye, kuna kitu nataka nimwambie.
Ujue Naifat, Makoti toka jana hajarudi. Na ndio jambo ambalo linanichanganya mpaka sasa.
Jana nilizungumza nini? Jana nilikwambia nini kuhusu kaka Makoti asiporudi? Unataka kuiona sura yangu ya pili, si ndio? Sitaki unichanganye.
Samahani sana Naifat kama nitakuwa nimekukwaza. Haikuwa dhumuni langu. Lakini pia Naifat, na jambo muhimu sana ambalo nataka nizungumze nawe. Nifuate.
Basiri, kaka Makoti siwezi kuondoka, si ndio? Si ndio hawezi kuondoka, ananisubiria mimi. Muda huu ni wa kumuona kaka yangu, si ndio? Nijibu basi Basiri. Ananisubiria mimi kaka Makoti, si ndio? Itika, yuko ananisubiria.
Naifat. Sasa Naifat, mimi namruhusuje Makoti kuondoka? Wakati nimelala mimi hata sijui ameondoka saa ngapi, wala sijamuona hata alivyokuwa anatoka. Na hiyo barua mbona amejielezea kila kitu? Makoti sio mtoto. Makoti mtu mzima, ndio maana akaandika hayo yote. Chengine hajaenda sehemu mbaya wala hajapatwa na matatizo yoyote. Sasa hapo kuna changamoto gani?
Unaongea nini Basiri? Una akili kweli wewe? Hivi unahisi mimi ninavyokaa hapa nafurahia bila familia yangu? Eh? Au unaona nasikia raha, si ndio? Nijibu, nasikia raha bila familia yangu. Baba yangu kaondoka na sasa hivi ni kaka yangu. Eh? Nina matatizo kibao. Nampataje kaka yangu? Naomba uniambie. Wewe ndio chanzo cha kila kitu. Sio ananihitaji.
Naifat! Hebu nisikilize basi Naifat. Shida iko wapi sasa? Kwani Makoti amekufa? Si yupo? Na mbona barua imejielezea? Kitu gani ambacho unashinda mimi kuniamini Naifat? Na kama ndugu, mbona mimi nimekubali kuwa ndugu yako Naifat? Kwani mimi uniamini bado? Mimi sio familia yako Naifat. Si familia yako. Mbona mimi nimekubaliana na wewe kila kitu? Usiwe hivyo, upendeze mpenzi wangu, sawa? Mimi nakupenda. Sawa? Na Makoti yuko hai. Mimi nikuahidi kitu kimoja tu. Jitihada ni moja tu hapa iliyobakia. Na nitaifanya kutafuta mawasiliano nao ili uendelee kuwasiliana nao. Lakini sio kwamba wamekutenga ndugu zako. Sio kwamba hawakupendi. Tambua mzee amekimbia kisa nini? Amepusha ule msala baba yake.